Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti wenu Sera, sauti ambayo inawakera wengi, lakini ina maumbea hot hot hot, na kila umbea na uripoti bwana huwa unakuja out na kuonekana nilikuwa sahihi, yani ilikuwa ni original T. Basi bwana, leo tunaye mwanadada Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, mwanadada mwenye kipaji chake ambaye yeye huyu mwanadada alianza kuigiza akiwa na miaka 5 mpaka leo hii bwana yuko kwenye fame. Lakini kupitia Instagram story, I mean Instagram live yake akiwa na Soudy Brown, Lulu aliweza kuulizwa baadhi ya maswali yanayomuhusu ex wa mchumba wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Na Lulu bwana aliweza kuonyesha kwamba bado yeye na Hamisa Mobetto wana tofauti.
Kupiga story na Hamisa?
Hapana, we don't talk kwa sababu hata mwanzo tulikuwa sio watu wa kuongea, kwa hiyo hatuna, sidhani hata kama tuna stories za kupiga, lakini nadhani yeye anaongea na mtu ambaye they are connected to, ambaye ni baba wa mtoto wake. Me, I'm just playing my part as mchumba wa baba wa mtoto wake kwa mtoto wake anapokuwa kwangu, lakini yeye personally.
Shaanza kupiga story.
Ikumbuke kwamba Lulu na Hamisa Mobetto wameanza beef lao muda kidogo, tunaongelea kama ndio beef ambao lilimpa Hamisa Mobetto umaarufu sana, kwa sababu by that time Lulu alikuwa ni mwigizaji ambaye anajulikana na anapendwa na wengi sana. Sasa alipoanza kugombea bwana na Hamisa Mobetto ambaye alikuwa ni Majizo, drama zilikuwa kubwa sana, na Hamisa ndipo alipoanza kupata jina mpaka kuja kutoka na kina Diamond Platnumz. Lakini kupitia Instagram story yake Lulu amethibitisha kwamba yeye haongei na bibie. Sasa tukaanza kujiuliza kama Lulu haongei na Hamisa, anawezaje kukaa na mtoto wa Hamisa pale kwake? Ikumbuke kwamba Fantasy ambaye ni mtoto wa Majizo ambaye ndiye mchumba wake Lulu huwa anaenda na kukaa kwa babake muda mrefu. So kama huwa anaenda kukaa, na pia issue zima ya kwamba mama mtu ambaye ndio mama wa kambo, step mother, haongei na mama mzazi, inakuwaje? Yani Hamisa yeye anajuaje kwamba mtoto anaendeleaje? Lakini pia tukumbuke nyuma kidogo, kipindi cha Original East Media ikiwa karibu sana na timu Hamisa, inasema kwamba Hamisa Mobetto alishawahi kugombana sana na Lulu, akiamini kwamba Lulu anamtesa Fantasy, mpaka Majizo aliweka kamera kila sehemu hadi jikoni. Na pia kuna drama nyingine ilishawahi kutokea, Hamisa aliweza kusema kwamba Lulu alitaka kumuua Fantasy. Kwa hiyo kumekuwa na drama nyingi sana zinaendelea, lakini tunataka kujua mwisho wao utakuwa lini, kwa sababu mwisho wa siku kama Majizo atamuoa Lulu itakuwaje kwa upande wa Fantasy? Kwa sababu hii itakuwa ni familia fulani ambayo haitakuwa stable kwa Fantasy. Na kwa upande wa Fantasy pia tunamhurumia kwa sababu yeye na mdogo wake wote wana baba tofauti, na Hamisa hajaolewa na amekuwa na mahusiano tofauti tofauti. Sasa hatujui kwa sababu watoto wa age huwa wanakuwa na special bond na parent ama watu ambao wana mahusiano na wazazi wao. So kama Fantasy alishawahi kuwa na special bond na Diamond Platnumz ikaisha, akawa na special bond na Alex Masawe ikaisha, amekuwa na special bond na watu tofauti tofauti, na sasa hivi tena labda ako na special bond na Freddy.
5 years tangu hilo bifu kubwa sana la Hamisa Mobetto na Lulu litokee. Ni kwa nini watu hawa hawajasuluhishwa na kwa nini Majizo ili wale watoto waweze kujenga kumkalisha chini na kusuluhisha?
Tunaomba basi mmoja aweze kutoka amuoe Hamisa Mobetto ameshindwa kumwita Hamisa na kwamba my dad ako kule na Elizabeth Michael na my mom ako huku na labda na Freddy ama mtu yoyote yule, ili wawe na waone kwamba tuko na familia ya aina gani, kwa sababu hizi familia za mvurugano vurugano huwa zina affect watoto psychologically.
Mimi na wewe hatujui, ila hayo ndio yalikuwa maneno ya mwanadada Lulu kwamba yeye na Hamisa hawaongei, ila Hamisa anaongea na mzazi mwenzie. Wewe una mdau, unawaza nini na unahisi kama Lulu yuko sahihi kutoongea na
Kwa upande mwingine pia tunajiuliza maswali kwamba it's almost Hamisa Mobetto na wakati mtoto wa Hamisa Mobetto anaenda kukaa kwa baba yake muda wote ile. Please comment down below tuambie mawazo yako. Usisahau kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye.